ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum bi ihsani ila yaumiddin wa ba'd. Tunaendelea na vipindi vyetu haswa kuhusu malezi. Kidogo tumekuwa na mapumziko wakati wa mwezi wa Ramadhani, tukasimamisha ili tuweze kuzungumzia ya muhimu yanayohusiana na mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani umeisha, Eid imekuja imepita, sasa tumerudi kuendelea na malezi. Haswa tuko sana kwa wakati wa sasa tunazungumzia wasichana, namna tunavyowalea katika maboma yetu. Mwanzo pale tulizungumza kuhusu salon, tukaonesha hatari ya kuwa katika masalon na mambo mengi yanayofanyika mahala kama pale. Ni muhimu watu kuwalea watoto wao na kuwachunga sana na vitu kama hivi. Salon ni mahala pa watu wazima, wazee, watu ambao pengine wanatafuta urembo ama wanatafuta uzuri ambao pengine hawezi kuupata, lakini wasichana wetu wadogo wana urembo ambao ni natural. Kwa hivyo tulizungumza kuhusu salon, tukazungumza kuhusu usafi wa mwili. Wasichana wadogo wakitaka kuwa wasafi mwili wao watajitizama namna gani. Kuna wakati wako katika hedhi, kuna wakati ambao lazima usafi unahitajika marudufu kwao. Tukazungumza kuhusu namna ya mapambo, wanajipamba vipi? Je, wanajipamba kwa namna ambayo itawaruhusu wakati wa ibada ukifika waweze kufanya ibada zao namna sheria inavyotaka. Kwa hivyo tunaendelea na maelezo kama haya, hasa sana kuhusu wasichana wetu ambao tuna majukumu makubwa sana juu yao kushinda hata vijana, kwa sababu vijana tunawatizama, lakini wao wanaweza wakajitizama kwa uzuri zaidi. Leo tunazungumzia hijab. Hijab ni neno la Kiarabu lenye kuhusu pazia, na wanawake haswa sheria imewekea mipangilio maalum namna ya kuishi na watu katika maboma, namna ya kutembea nje, kwa sababu wanawake ni mtihani mkubwa kabisa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ametuambia, zuyina linnasi hubbu shahawati minan nisa'i walbanina, na kuendelea na aya mpaka mwisho. Zuyina linnasi, watu wamepambiwa, yani wanadamu Mwenyezi Mungu amewapamba. Tunaposema Mwenyezi Mungu amewapamba na maumbile, maumbile ni kitu ambacho ni nature kwa mwili wa mwanadamu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu zuyina linnas hubu shahawat, amewapamba kwa kuwa na matamanio ya kutaka. Shahwa ni matamanio ya mtu anatamani apate kitu fulani, akishakipata basi ile shahwa inaishia pale. Hubu shahawat minan nisai, hiyo shahwa, matamanio ya kutaka, minan nisa, inatokana na wanawake. Wanawake pia wanao matamanio, wanaume wana matamanio, lakini matamanio namna inavyopambwa mpaka ikawa matamanio kila mtu akataka, hasa asili yake ni wanawake. Ndio katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipozungumzia zinaa, mwanzo alitanguliza wanawake. Alipozungumzia wizi alitanguliza wanaume, kuonesha mapambo, mambo ya kimapambo, mapambo sana hutokana na wanawake. Hubu zuyina linasi hubu shahawati, wamepambiwa watu mapenzi ya kutamani, minan nisa, ambayo hutokana na wanawake. Kwa hivyo mwanamke akijipamba, matamanio yanavutia, kila mtu anatamani kwa kule kujipamba kwake.
Na anapojipamba kupita ile mipaka iliyowekewa na sheria, basi huenda wakati mwingine ikamuingiza katika hatari, ikamuingiza katika balaa, kwa sababu yeye huona matamanio yake yale, akijipamba atatimiza kile anachokitaka ama atafikia malengo anayotaka, lakini wakati mwingine huwa ni hatari kwake. Kwa hivyo sheria ikaweka hijabu, pazia, kumzuia mwanamke asiathirike wala asiathiriwe kutokana na yale mapambo ambayo yanatokana kwake. Hapa Qur'ani, Mwenyezi Mungu ametuwekea hijabu shar'i, pazia ambayo ni ya kisheria. Anasema hijabu shar'i thalatha darajat, kumhifadhi mwanamke katika ile pazia kuna njia tatu. Anasema hijabu al-ashkhas fil buyut, kumzuia mwanamke katika nyumba, yani awe anaweza akakaa katika nyumba na mahitaji yake yote akawa anapata katika ile nyumba yake. Hii inaitwa hijabu, kumzuia asitoke nje, watu wakamuona ule uzuri wake, wakaingiwa na matamanio, wakashawishika, na yeye pia akashawishika, ikawa uchafu unapatikana katika ardhi hii. Kwa hivyo kuna hijabu ya kumhifadhi mwanamke katika nyumba, awe tu anakaa katika nyumba ambayo mwanamume akiingia hamuoni, na yeye katika nyumba haoni wanaume. Nyumba inajengwa kwa mipangilio ambayo sitting room ipo, kuna milango miwili. Mlango mmoja wanaume wanaingia wakitaka kwenda haja zao wanapita ule mlango, mlango mwingine wanawake. Wakati wanaume wakija, wanawake wanakaa nyuma kule, na wakati wakitoka wanawake wanaweza wakakaa pia katika ile sitting room wakastarehe pia namna watu wengine wanavyostarehe, lakini nyumba ikawa imehifadhi sehemu ya wanaume na sehemu ya wanawake. Choo zikawa mwanamume akiingia choo mwanamke hamuoni, mwanamke akiingia choo mwanamume hamuoni. Wakikaa wanazungumza hawa waone, wakikaa wanazungumza hawa. Kuna majumba yamejengwa namna hii kufuatana na sheria ya Kiislamu na imekuwa na ufaulu mkubwa sana. Mgeni anaweza akaja mahala pale akaishi wiki mzima bila kumuona mwanamke, na wanawake wako wanapika, wanashughulika, wanaandaa, wanafanya kila kitu, lakini sehemu namna nyumba ilivyojengwa, wanawake wana mahala pao pa mapumziko, wanaume wana mahala pao, na wakati wa kukaa inategemea hawa wamekaa wametoka na hawa wamekaa wametoka. Kwa hivyo kuna mijengo ambayo sheria inahimiza nyumba zijengwe namna ile ili hijabu ipatikane ya katika majumba. Fil buyut biljudr wal khidr, yani iwe kuna ukuta umejengwa vizuri ya kuhifadhi, hawa wanakaa kwa usalama, wanakaa kwa usalama. Kwa hivyo hijabu ya kwanza ni hiyo. Alafu hijabu ya pili, hijabu almasturat kharij albayt. Kuna hijabu mwanamke kujihifadhi ikiwa anatoka nyumbani kwake, anataka kutoka kwenda kutembea pengine nje, atajiwekea ile hijabu kiasi gani, na hijabu itakuwa ni vipi? Ni mavazi, ni namna ya kutembea. Kuna hijabu mwanamke anaambiwa asitoke nyumbani kwake bila dhu mahram. Yaani mwanamke anapotoka nyumbani anasafiri, asiende peke yake, awe na mtu jamaa yake, iwe ima baba, ndugu ama mume. Hao ndio wanaruhusiwa kutoka nao nje, asitoke ila akiwa na mmoja katika hao. Alafu kuna hijabu ya kujistiri, mwanamke ametoka peke yake, pengine anakwenda nje kwa haja zake, atajistiri vipi? Ile hijabu ipatikane. Kwa hivyo tumesema hijabu namna tatu. Kwanza ni kujistiri katika maboma, inategemea namna nyumba ilivyojengwa. Ya pili ni kujistiri kwa kutoka na jamaa yake, asitoke mwanamke peke yake. Atavaa vipi na atatoka na nani wakitoka nje kwa haja zake? Na mwanamke anaweza akawa ni mwanamke mtu mzima akatoka akiwa hana mtu karibu, lakini lazima awe pia amejistiri kwa njia ambayo hatotoa vishawishi kule nje, wala hatoshawishika, wala watu hawatoshawishika na ule uzuri wake, kwa sababu tunaambia mwanamke mwili wake wote ni urembo. Kuna watu wakimwangalia mwanamke sehemu fulani anashawishika, mwingine akiangalia sehemu fulani anashawishika. Kwa hivyo kila sehemu ya mwanamke ni urembo, kutoka kwa sura mpaka kwa mwili mpaka katika miguu, yote ni urembo ambao unaweza ukawashawishi watu wakaingiwa na yale matamanio ya kutaka mambo ambayo pengine si haki yao kutaka mambo kama yale. Kwa hivyo leo tutazungumzia hijab katika majumba ni vipi.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'an anasema waqarna fi buyutikunna, hasa anawaambia wake za Mtume, mama zetu, ummahatul mu'minin, kaeni katika majumba yenu. Wala tabarrajna tabarruj aljahiliya alula, na wala msijitie mapambo ya wale watu ambao walikuweko kabla ya Uislamu. Uislamu ulikuja kuondosha machafu mengi sana. Sasa kuna watu nyuma pale walikuwa na machafu mengi wakiyafanya. Kwa hivyo wanaambiwa wakae katika majumba wasitoke na wasijipambe kupita ile mipaka iliyowekwa na sheria. Hawa wanawaambiwa ni wake za Mtume swalla sallam, mama zetu, ummahatul mu'minin. Tunaambiwa wake za Mtume ni mama zetu, wasitoke. Ikiwa hawa wanaambiwa wasitoke katika majumba, hali ya kuwa walikuwa na ulinzi mkubwa, Mtume sallam akiwa na maswahaba, ye mwenyewe sheria ikimshukia kila wakati, hawa ndio wanaambiwa wajilinde. Wanawake zetu wana haki zaidi kujilinda kushinda hawa, kwa sababu wana vishawishi vingi karibu na wao, vinaweza vikawafanya wakaingia katika machafu. Kwa hivyo ikiwa wake za Mtume, mama zetu, waliambiwa wakae katika majumba wasitoke, wakarna fi buyutikunna, kaeni katika majumba yenu. Wake zetu, ndugu, dada zetu, mama zetu wanahitaji mlinzi mkubwa zaidi kushinda ya wale, kwa sababu wale hali yao ilikuwa ni tofauti. Anasema wahia, na hiyo ni kwa vipi? Bihaithu la yara rijal shay'an min ashkhasin, wanaume wasio wanawaona, wakiwaona mambo ya kutamaniana yako, wala maguo wanayovaa wala yale mapambo yao ya wazi yasiyo yanaonekana na watu ovyo ovyo, na mwili wao wote yani usio unaonekana, watu wasio wanaingia katika manyumba ya Mtume kuangalia angalia. Anasema na ikiwa watu watakuja pengine katika nyumba ya Mtume sallam kutaka kusoma, kutaka kuuliza masuala yanayohusiana na dini, basi wa idha sa'altumuhunna mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Na ikiwa watu watakuja pengine wanataka kuelewa ilmu fulani, wanataka kujua sheria fulani kutoka kwa Mtume sallam, ambao sheria hizi hawa mama ndio walikuwa Mtume amewafunza ili wawafunze watu, basi fasaluhunna min wara'i hijab, kuwe na pazia, wawe wanaume pande hii wanazungumza na wale pande ile hawaonani, lakini zile sauti peke yake ndio zinasikika, ili wapate ile ilmu ambayo imewaleta katika nyumba ya Mtume sallam. Kwa hivyo hii ndio hijabu ya nyumba, yaani mwanamke akae katika nyumba wanaume wasimuone na yeye asione wanaume, na nyumba hiyo inategemea namna ilivyojengwa ili ipatikane stara kama hii. Kuna mama yetu akiitwa Sauda. Huyu Muhammad bin Sirin anasema tumeelezwa kumhusu Sauda mama yetu, mke wa Mtume sallam. Aliulizwa, ma laka la tahujina wala ta'tamirina kama tafalu akhawatik, kwa nini wewe uende hija uende umra namna wenzako wanatoka wanakwenda hija wanakwenda umra? Faqalat, mama yetu Sauda akasema nini? Kad hajajtu wa atamartu, mimi nimeshafanya hija mara moja na pia umra nimeshafanya. Wa amarani Allahu ta'ala an aqarra fi baiti, na Mwenyezi Mungu ameniamrisha katika Qurani nikae katika nyumba nisitoke. Ndio ile aya waqarna fi buyutikum, kaeni katika majumba yenu msitoke. Anasema fa wallahi, na hapa kwa jina la Mwenyezi Mungu, la akhruju min baiti, sitotoka katika nyumba yangu hii hata amut, mpaka nife. Nitakaa katika hii nyumba, sitotoka mpaka siku yangu ya kufa. Kwa nini amesema hivi? Kwa sababu nyumba ilikuwa ni ya heshima. Nyumbani kwake kumekaa mtu hawezi ingia, na akiingia kuna ile pazia ambayo akitawa akiwa na maswala wanaweza wakazungumza min warai hijab. Na binti ya Mtume Fatima radhiallahu anha aliulizwa wakati mmoja, ma haqu nisai ala rijal wa rijal ala nisa, je, haki ya mwanamume kwa mwanamke ni ipi na haki ya mwanamke kwa mwanamume ni ipi? Faqalat radhiallahu anha, Fatima akasema alla yaraha rijal, haki ni kuwa mwanamume asimuone mwanamke, wala tara rijal, wala yeye asiwaone wanaume.
Mpaka awe ni mume ama ni baba, ndugu na wale jamaa walio karibu naye. Wasipewe nafasi ya kuangaliana bila kisababu muhimu. Mwanamke anaweza akamwangalia mwanamke ikiwa anataka kumwoa, ama ni mke wake, ni dada yake, ama ni shangazi na hali kama ile, kwa sababu hapo hakuna vile vishawishi ambavyo vinatahadharisha watu, vinaweza vikawaingiza katika makosa. Mtume sallallahu aliposikia namna ile alimkumbatia, akasema dhurriyatun ba'dhuha min ba'd, utukufu umetoka katika kizazi na kinaendelea kwa vizazi ambavyo vinakuja. Akamwombea dua kama ile, dhurriyatan ba'dhuha min ba'd, kizazi ambacho kimetakata kinapeana ule utakatifu, unarithishana ule uzuri ambao uliomo. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia udhina lakuna fil khuruji lihajatikum, aliwaambia wamama wanawake, mnaruhusiwa kutoka kwa haja zenu, lakini hifadhi ile inaanza pale nyumbani, na haja muhimu ni swala. Haja kubwa ambayo mwanamke inaweza ikamtoa nje haswa ni swala, hakuna haja nyingine. Sokoni mwanamume anaweza akaenda sokoni, popote mwanamume anaweza akaenda, lakini swala inamhusu yeye peke yake. Kwa hivyo tutizame, ikiwa anaruhusiwa kutoka kwenda katika swala, hiyo ni moja katika haja kubwa sana ambayo Mtume alisema mnaruhusiwa kwa haja zenu. Kuna huyu mama Umu Hamid As-Saidi alikuja kwa Mtume sallam akamwambia, inni uhibbu salata ma'aka, mimi ninapenda sana kuswali pamoja na wewe. Qala, Mtume sallam akamwambia, qad alimtu annaki tuhibbina sala ma'i, najua wewe unapenda sana kuswali pamoja na mimi. Lakini akaambiwa salatuki fi baitiki khairin min salatik fi hujratik, swala unayoswali chumbani kwako ni bora zaidi kushinda ile swala unayoswali pale nyumbani. Kuna chumba ndani na kuna nyumba mahala ambapo anaishi. Katika chumba hakuna anayeingia. Akamwambia huko swala yako ni bora zaidi kushinda hapa uwani pahali unaweza ukaswali na watu wengine wakaswali. Akaambia na hapo unaposwali katika nyumba yako, akaambia ni bora kushinda kule unakoswali katika mji. Akaambia na katika mji ni bora kushinda wewe kuja katika msikiti ambao mimi ninaswali, ambao watu wote wanakusanyika pale kuliko pale. Kwa hivyo Mtume sallam akamfafanulia kuswali na yeye ni bora, lakini bora zaidi aswali katika msikiti wa kijiji, na bora zaidi kushinda msikiti wa kijiji ni ile swala inayoswaliwa nyumbani kwake, na bora zaidi ni ile swala anayoswali chumbani kule peke yake. Hiyo ndio swala bora zaidi kwa mwanamke na zenye thawabu nyingi. Kwa hivyo akaambia, najua unataka kuswali nyuma yangu, lakini ilo bora zaidi ni hii ninayokuelekeza. Kwa hivyo akatengeza mahala, akapafanya mahala pa giza giza ili watu wasio wanapenda kutembea tembea sehemu kama hizo. Akaweka mahala pake pakawa ni musalla, ikawa yeye anaswali mahala kama pale. Sasa hapo hiyo ni swala. Je, msikitini mwanamke katika kijiji anaweza akatoka akaenda katika msikiti kuswali na watu? Mtume sala anatuambia la tamna'u ima Allahi masajid Allah, wanawake wakitaka kwenda katika misikiti msiwazuilie kwenda katika misikiti. Lakini akatoa idhini wao wanakwenda kuswali zile swala za usiku, maghrib, isha na subhi, hizo za mchana waswali katika manyumba yao, kuepusha ile fitna ambayo huko nje itaweza ikaleta madhara kwao. Anasema an yakuna dhalika fi salawati llail as-subhi wal maghrib wal isha, iwe atapewa ruhusa kwenda katika msikiti kuswali, lakini iwe swala tatu: maghrib, subhi na isha. Alafu wawe watatoka mapema kabla ya wanaume, an yubadirna bil insiraf, wawe watatoka kwanza kabla wanaume hawajatoka. Anasema Mtume sallam alikuwa akiwaswalisha watu subhi, wanawake fayansarifna annisa, wanawake wanapotoka Mutalafiqat, wamejifunza bimurujihina, na zile nguo zao wamejistiri. Ma yu'rafna min alghalas, ilikuwa ukiwa mbali ukitizama huwezi ukajua yule ni nani na huyu ni nani, kwa sababu wanaswali subhi wakitangulia kutoka wakati bado giza giza, watu hawawezi kuwatambua wao ni kina nani. Sharti ya kwanza, waende msikitini waswali, lakini wawe wa mwanzo kutoka kabla wanaume, na wakitoka watoke ili wanaume watoke nyuma yao, sio watoke kwa pamoja ama watoke wakati mwangaza umeshatanda, kila mtu akipita anawajua ni kina nani. Sharti ya kwanza. Sharti ya pili, an la yakhtalita an-nisa'u birijali fil jamaa, katika swala ile ya jamaa wanaoswali wasichanganyikane wanaume na wanawake, wanaume wawe mbele, wanawake wawe nyuma. Ndio Mtume sasa khairu sufufi rijali awwaluha, swafu bora kwa wanaume ni zile za mbele mbele kule. Mwanaume akitaka kuswali atafute ile swafu ya mbele kabisa kule. Washarruha akhiruha, na shari swafu mbaya kwa mwanaume ni ile ya nyuma. Na akasema wa khairu sufufi nisai akhiruha, na swafu bora kwa mwanamke ni ile ya nyuma kabisa. Washaruha awaluha, na yenye si nzuri ni ile ambayo iko mbele. Kwa hivyo wanaume wataanza swafu ya mbele kabisa na wanawake wataanza swafu ya nyuma kabisa, alafu wanaume wakija na wanawake wakija. Kwa hivyo ubora wa swafu za wanawake ni nyuma kabisa ya watu wote, na ubora wa swafu za wanaume ni mbele kabisa ya watu wote. Hii inaweza ikaswaliwa bila hata pazia katikati, bora sheria hii iwe na chungu. Leo ukiingia misikiti kuna pazia zinawekwa, wanaume wanaswali huku, wanawake wanaswali huku, kwa sababu pengine wenye kuswali ni wachache, pengine inawekwa kwa sababu mtu ajue akija msikitini anakwenda kuswali sehemu gani. Na wakati mwingine imamu anaweza akakosea katika swala, mwanaume anaambiwa alete tasbih. Imamu akiteleza akafanya makosa katika swala, mwanaume atasema subhanallah. Na ikiwa mwanamke yuko karibu ana ilmu na amejua huyu imamu amekosea, basi hasemi chochote isipokuwa hupiga mkono hivi. Atasfiqu linnisai watasbihu lirijal. Mtume sallam anatuambia jambo kama hili. Hii yote ni kuwahifadhi wanawake. Ikiwa hii ni katika swala, je, nje kule ambako wanakwenda tu kwa mambo yao, pengine kukutana na marafiki ama mambo mengine, ikiwa swala inahifadhika kiasi kama hiki, waje watoke mapema kabla ya wanaume, wasichanganyikane na wanaume, wachague swafu za nyuma zile kabisa, na watoke kama bado gizagiza, watu wasiwatambue ni kina. Hii ni katika swala. Je, katika mambo yao ya nje ambayo sio swala, pengine harusi, pengine kutembeleana, pengine kutizama wagonjwa ama mambo mengine, je, inatakiwa wafanyeje? Mama yetu Aisha wakati mmoja ametoa khutba akisema, ya ayuha nas, enyi watu, inhu nisaakum anizina, wazuieni wake zenu kujipamba sana, watabakhtur, na kujitia manukato manukato, fil masajid, wakati wanapokwenda katika misikiti. Kwa hivyo sharti nyingine pia, wanapokuja katika msikiti wasijitie marashi, wasijipambe mapambo ambayo itavutia vutia watu ambao watakuwa karibu nao. Anasema fa inna bani Israila lam yul'anu, hawakupata laana ya Mwenyezi Mungu hata labisa nisauhunna azina watabakhtarna fil masajid, wakati wanawake wao walianza kujitia mapambo wakienda katika misikiti na kujitia manukato na urembo wanapokwenda katika ibada. Hapo ndio fitna iliingia katika Banu Israili, ile laana ikawapata. Na sisi tukitaka kuiepuka hiyo, wanawake zetu pia wasijipambe wanapokwenda katika misikiti, wasijitie manukato wanapokwenda katika misikiti. Pale ni mahala pa ibada, ni pahala pa Mwenyezi Mungu, sio mahala pa kufanya vitu ambavyo vinaweza vikafanya vishawishi vingi. Na ndio Mtume salama anatuambia, ayuma mraa ista'tarat famarat ala qaumin liyajidu riha fahiya zania, mwanamke yoyote atakayejitia manukato marashi, alafu apite mahala wanaume wamekaa ili wasikie ile harufu ya marashi yake, basi huyu ni katika wazinifu. Fahiya zania, huyo ni mzinifu. Hadithi nyingine inasema yeye ni amezini mpaka arudi nyumbani aoge, yale marashi yamtoke na kitu, ndio hiyo zinaa iondoke katika mwili wake, kwa sababu wale watakaomtamani wamezini, na yeye pia amezini, kwa sababu yeye ndio kisababu ya wale kumtamani.
Hiyo mwanamke kutoka nje. Anasema innal mar'a aura, mwanamke mwili wake wote ni uchi. Kila kitu ukitizama kwa mwanamke utakitamani. Ukimwangalia kifua utamtamani, ukimwangalia nyuma anavyotembea utamtamani, ukiangalia sura yake utamtamani, ukiangalia hata mikono, hata vidole, hata makucha ukiangalia utatamani. Kwa hivyo mwanamke anapotoka, shetani humfuata. Shetani akaambia, hayo maguu yako yanapendeza, akaanza kubadilisha mwendo, anaambia ho zama, anabadilisha mwendo, anabadilisha mwendo, anakwenda namna ambayo izidi watu kutamani na watu kuingiwa na wasiwasi na watu kugeuza vichwa na kumwangalia. Hiyo huwa ni kazi ya shetani, istashrafa shaitani. Shetani ndio huwa anampangia, tembea hivi, geuka hivi, fanya hivi, waangalie hivi na vile. Kwa hivyo mwanamke anapotoka nje mwili wake wote ni uchi, lazima ajistiri mwili wake ule wote kuepuka mambo kama haya. Na mwanamke akiwa karibu na mume wake huwa salama zaidi, ama akiwa katika nyumba yake huwa salama zaidi, kwa sababu yule mume atamcontrol, atamuonesha hiki hakifai hii. Na ndio sheria ya Kiislamu inatuambia la yahilu almar'a an tusafira illa ma dhi mahram. Mwanamke wa Kiislamu hafai kusafiri hata ibada katika hija, haruhusiwi kwenda mpaka awe na mahram yake, ndugu, baba, mume, wale watu ambao wako karibu naye. Iwe safari ni ndefu, idha kana safaru tawilan au kasira, iwe safari itakuwa ni ndefu ama iwe ni fupi, haruhusiwi kwenda mpaka awe na mtu jamaa yake alo karibu na yeye. Hapa tumezungumzia hijab katika nyumba, kujistiri mwanamke katika maboma. Wanawake wanafaa wawekewe namna nzuri, kuwe na bustani, kuwe na mahala pa kupumzika, ua, kuwe na mahala, na wanaume wawe na sehemu. Lau ukuta utawekwa katikati, wanaume wawe huku, wanawake wawe huku, wawe wanafanya mambo yao bila wasiwasi, kwa sababu ya wenyewe kwa wenyewe hakuna makosa. Wanaweza wakavaa wanavyotaka, wanaweza wakajipamba wanavyotaka, kwa sababu ya waume wao ama kwa sababu ya starehe zao, wakiwa peke yao, wasichanganyikane na wanaume. Hiyo ndio kitu kikubwa ambao Uislamu umeweka. Na leo dunia imechafuka kwa sababu ya mambo haya, wanaume na wanawake kukusanyikana mahala, wanaume na wanawake, wanawake kuambiwa wako na uhuru wa kufanya wanavyotaka. Uhuru wanaofanya ni madhara unawaletea. Wengine unasikia walirepiwa, mtu alishikwa na nguvu. Kwa nini? Kulikuwa na kitu kilifanya kile kivutizi kilipatikana, alivutiwa na kitu fulani, alitamani, akawa hana namna isipokuwa amshike yule mwanamke kwa nguvu. Madhara yanapatikana kama haya. Kuna watoto wanazaliwa hawana mababa, hawajui baba zao, wanazunguka katika mitaa, machokora wanaitwa. Hawa ukimuuliza hajui baba yake, kwa sababu mama yake alijipamba akatoka akaenda akaangukiwa na mtu akamfanya mambo yake, kama ni kusudi, kama ni kwa bahati mbaya, watoto wakapatikana. Watoto wamepatikana, wanaingia katika mitaa, hawana walinzi, hawana mafunzo, hawana adabu, hawana chochote, wanafanya wanachokitaka. Mwisho wakiwa wakubwa na hali kama ile, ndio wanakuwa watu ya kuvunja manyumba ya watu, wa kupora watu, kunyang'anya watu katika mabarabara. Hiyo yote inatokana na wanawake kuachwa bila kuchungwa. Madhara yanayopatikana kwa wanawake kutembea nje uchi ama kutembea na mavazi ambayo hayajawastiri namna inavyotakikana ni makubwa sana. Watu wanapatikana ambao hawana wazazi. Wanawake wanadhuriwa na watu ambao hawafai kuwadhuru. Wengine wanachafuliwa na watu, wengine wanashikwa na nguvu. Watoto wanapatikana wanatupwa katika mastreet. Wale watoto ndio wanakuwa hatari ya usalama katika miji mingi sana. Kwa hivyo kuwastiri wanawake katika maboma ni sheria Islamu imeweka. Wanawake wastiriwe katika maboma ili wahifadhike. Ndio katika Qur'ani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Mtume, ya ayuha nabiyu, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kuli azwajika, waambie wake zako, wa banatika, na mabanati wako, binti zako, wa nisa'il mu'minin, na wanawake wa waumini Waislamu, yudnina alaihinna min jalabibihinna, wavae nguo zao wajifunike kutoka kichwani mpaka chini miguuni. Dhalika adna an yu'rafna, Hiyo itakuwa karibu sana na wao kutambulikana kuwa ni watu na adabu zao. Fala yuudhaina, alafu wasiudhiwe na mtu yoyote. Kwa hivyo inaonyesha mwanamke atapata maudhio ikiwa hajajistiri, atapata mabaya, atakutana na shari nyingi ikiwa hajajistiri. Fala yuudhaina, ili wasiudhiwe na watu. Wakiwaona wamevaa katika njia za heshima, watu watawaheshimu, watu hawatawachokoza, hawatawasumbua. Kwa hivyo hiyo Mtume sallam aliambiwa atuamrishe, aamrishe Waislamu wahimize wake zao, dada zao, ndugu zao, wawe wanavaa nguo za heshima ili wasiudhiwe katika mabarabara. Utaona wanawake namna wanavyovaa, watu wanavyofanya. Visa vingi vimetokea. Kuna wengine wamechanuliwa nguo zao masokoni, tumeona katika mitandao. Kuna wengine watu wamewazoma, wamewatupia matakataka, hawajui ni kina nani, lakini mavazi yamesababisha mambo kama haya yakawa. Kwa hivyo tukitaka mujtamaa wetu uwe mzuri, tutizame wake zetu, dada zetu wanakaa namna gani. Hii ndivyo Uislamu unavyotuhimiza tuwalee watoto wetu. Na haya tunayosema hasa yanahusu watoto. Tuanze na watoto wapate malezi kama haya, wakiwa watu wakubwa watakuwa ni watu ambao wamezoea mambo kama haya. Leo ukitizama hata katika makanisa, ukiona wale wamama ambao ni watawa wale katika makanisa, tizama wanavaa namna gani. Kwa nini hatuigi mavazi yao? Utakuta wanavaa wamefunika vichwa vyao, wamevaa nguo zao za heshima, wale watawa katika makanisa, nuns wale, wale wanawake wako katika makanisa Katoliki wapi. Tizama tu mavazi ya wale, alafu tizama mavazi ya wenye kuja katika kanisa. Kuna tofauti kubwa. Kwa nini hawa wanaoingia katika makanisa hawavai namna wale nuns wanavovaa wakija katika makanisa? Hiyo ndio kumlea mwanamke, kumpa mwanamke heshima yake. Kwa hivyo Uislamu unatufunza sana kuwatizama wanawake, kwa sababu madhara mengi hupatikana kwetu na kwao kwa sababu ya kutojali. Wengine hudanganywa kuwa ni uhuru. Hakuna uhuru wa kuingia hali kama ile ambayo ilivyo. Kwa hivyo hiyo ni sehemu ya kwanza kuhusu hijabu. Hijabu ya mwisho ni mwanamke anaruhusiwa atoke akafanye kitu chochote, lakini atatoka akiwa amevaa vipi na atoke akiwa katika hali gani. Hiyo inshallah tutaizungumzia kuonesha pia wanawake wanaruhusiwa kuchangia maendeleo, kuchangia elimu, kuchangia kila kitu, lakini watajistiri vipi wanapokuwa nje kule ambapo wanakutana na kila mtu. Hiyo inshallah ndio tutaizungumzia, hijabu almar'a kharij baitiha, vipi atajihifadhi akiwa yuko nje, kwa sababu kuna majukumu maalum ambayo yanamhusu huko nje, atajistiri vipi? Inshallah kwa haya tumeyazungumza, Mwenyezi Mungu atie tawfik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
من أحسن قولا ممن دعا إلى الله وعمل صالحا وقال إنني من المسلمين.